Jihadhari sana na manabii wa uongo, wale wote ambao wanahubiri watu kama watatajirika wote pale wanapingana na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema wakosefu ama wamasikini hawataisha mdunia. Yesu akaingia kwao, na wakati alichomoka wao waliwaza labda ni mzimu njo roho, eh? Wale mtu anaanza akisema amani ya Bwana. Mwili ya kufufuka kwa mtu, wakati watu watakapotoka katika dunia hii, wakati wataingia mbinguni, watu watakuwa na mili ingine ambayo mili haizuiliwe, haizuiliwe na nyumba, haizuiliwe na chochote, haizuiliwe na kitu chochote. Mtu akitaka kuingia anaingia. Yani mtu akitaka kwenda, kama ni masafari ya kwenda mbali, haisemi aseme ukamate ndege, ukamate avio ambayo utaenda nayo. Hapana, inabidi kama uko hapa tu unafikiri uko Kinshasa, pale pale unakuwa Kinshasa mwa ile ile dakika, haiko aseme maminiti ya mingi, unafikiri tu mji wa Kinshasa. Kama ulishafika kule unaiona njoi, kama ni Gombe, kama ni fasi Martyrs de l'Indépendance, unajua sasa ni hapa pale pale, kama ni Bukavu, kama ni Kigali, uko hapa ukiwa na hiyo mwili yani safari mtu uko pale, hakuna safari za kusema za miezi za siku pale kwenye sisi tunatokaka, tulitoka Afrika, kutoka kwanza Dubai kuja hapa ni masaa 10 na, lakini itakuwa tu masekonde, ulishakuwa Dubai, wakati watu watakuwa na hiyo mwili. Na hata hawa wajumbe wa shetani ambao wanafanya uchawi nao wanafanya masafari. Mtu anatoka Afrika usiku anaingia Ulaya na anarudia tena kule kule Afrika. Ni mambo ya ajabu. Lakini sisi ambao tunaamini Kristo ni lazima tuzungumze maneno ya Kristo, ni lazima tujipane kwa Kristo, tuzungumze maneno ya Kristo na tuishike. Na Kristo atakuwa kukaa kwetu. Kristo akikaa kwetu kuna amani. Kuna makanisa ambazo ukitaka kujua kanisa yenyewe iko na Mungu, utakutana mwa ile kanisa mna amani. Lakini makanisa hizi za siku za mwisho mengi ni ya matengano. Leo mafarakano, unasikia maneno mafarakano, mafarakano, mafarakano. Wengine wanatengana, wengine kwa leo hata wanapigana makanisani. Ajabu, wanapigana kabisa, wanaanza kunyangula viti, wanapigana viti, na wengine wanatupiana majiwe, na wengine vita kanisani. Hiyo haiko tena kanisa, hiyo inakuwa jengo ya Ibilisi. Manake Ibilisi ametawala pale, na ndio mapigano inakuya, yaani shetani anadomine na mambo inakuwa vile. Kwenye huko Kristo kuna amani, kwenye Yesu iko kuna utulivu, kwenye Yesu iko kuna uvumilivu, kwenye Yesu iko kuna hata kama mwenzenu afanye makosa kwa, yani kuna upendo, na upendo husitiri wingi wa dhambi. Mahali ambapo hauna upendo, dhambi kidogo vita, dhambi kidogo mambo mengine, mambo mengine. Lakini kwenye kuko upendo, Mungu mwenyewe ni pendo, pale pale kuna amani, kuna utulivu. Yesu alipokufa tu, pale pale makaburi zikafunguka. Katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo ile sura yake ya 27 na mstari wa 53, makaburi zikafunuka, ile miili ya watakatifu yote ambayo ililala kule ikatoka. Tangu Abeli mwenyewe aliuawa na ndugu yake na mpaka Yohana Mbatizaji ambaye aliuawa mwa hiyo wakati, wote wakatoka. Yaani wote walikuwa wanafungwa. Paradiso ilikuwa, shetani alikuwa anabana watu kule chini, kwa sababu watu walikuwa bado kukombolewa. Sasa Yesu alipokufa tu akanyang'anya shetani uwezo wa kuteka watu watakatifu, akaleta watu wakatoka wakaingia Yerusalemu. Yesu alipofufuka wakaingia Yerusalemu, wakawatokea watu wengi. Usome pale utaona, wakaanza kutokea watu wengi. Mtu mwenye alikufaka siku mingi unamuona kabisa anatokea, unamuona sasa fulani ule, fulani ule, fulani ule. Wale wenyewe walikuwa wanajua kwa hiyo wakati zaidi mwenye angejulikana hiyo zaidi ni Yohana Mbatizaji, kwa sababu mwa hizo enzi za Yesu ndio walimuua. Na wengine. Kisha Yesu alipopanda Bwana Yesu asifiwe. Na tujikaze, wewe ujikaze na mimi. Shetani ana ushawishi mingi, anaonyesha hata watu wengi ambao wanaishi kanisani, anawahubiri katika moyo, katika mafikiri ya mtu, anamuonyesha ukifa na lunaishia pale, ukifa lunaishia pale. Ile ni bongo. Mtu akikufa roho yake haikufa, yenye inakufa ni hii mwili, hii housing yenye tunabeba, njo ile njo inaharibika, lakini roho ya mtu.